Vihiga. Jameni, nchi yetu ya Kenya kwa kweli, kwa miaka 3 tumepiga hatua. Tumetransform kilimo, tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha miwa zaidi, na tunaona bei ya gharama ya maisha imeanza kurudi chini. Kweli tumepanga mambo ya elimu, tumeajiri walimu zaidi, tumepanga mambo ya education sawa sawa, tumetengeneza madarasa zaidi. Kweli tumepanga mambo ya SHA, wananchi ndio wale wamejisajili, mambo yanaendelea sawa sawa, iko matatizo kidogo lakini tutarekebisha. Vile vile tumepanga maneno ya housing na markets na hostels kule ndani, tumepanga hiyo kazi yote. Lakini mimi nataka niwaambie, hiyo kazi yote tumefanya ni awamu ya kwanza. That is phase one. That's just the foundation. Bado tuko na kazi kubwa ya kufanya ili Kenya hii ibadilike. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, na niwaulize zaidi hawa viongozi wenzangu. I have taken time to speak to all members of parliament in caucuses because we must change how we are driving the development of this country. We cannot continue with the average. We cannot continue with the usual. We cannot continue with the ordinary. We need to up our game, raise our standard, because Kenya must achieve a first world country status. We cannot continue to be in the third world. Nyie mnanielewa? Nawaomba hasa hawa viongozi wenzangu. Shida hapana wananchi hawa, shida ni sisi. If Kenya does not make progress, we are squarely responsible as leaders. And that is why I've taken time to speak to these good people, my colleagues, leaders in Kenya, because we must change this country. Na mimi nataka niwaulize ya kwamba hii kiwango ambayo tumefikia, hii haitoshi. Where we are haitoshi. Ni kweli tunajenga nyumba 170,000. Tuko na vijana almost 400,000 wanafanya kazi. Ni kweli tumeajiri walimu 100,000. Ni kweli tumesajili watu milioni 26 kwa SHA. Ni kweli tumeongeza pesa ya university, lakini haya yote tumefanya ni sawa, lakini hiyo ni kiwango ya kwanza. Sasa inatufaa tuinue taifa letu la Kenya katika kiwango ingine, vile mhubiri huyu wa kutoka Uganda alituambia. We must raise this nation. We are playing in the wrong league. We are not supposed to be a third world country. Nyie mnanielewa? I want to repeat, we are not supposed to be a third world country. We were not made to be a third world country. We are a first world country and we must attain it in our lifetime. Na mimi nataka niwaulize viongozi, tafadhali tushirikiane tufanye hii kazi. Mimi, I will lead from the front. Yes. Kwa mapenzi ya Mungu, si mimi ndio kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa sasa? Nitafuruta kabisa kutoka mbele huko. Nyinyi wananchi mnisaidie kusukuma kutoka nyuma hao watu tuende pamoja. Ama mnasemaje? Tutatembea pamoja? So, tayari katika bunge letu la Kenya, ili tuweze kuweka sasa awamu ya pili, we are now putting together resources. Kwa sasa tunaweka rasilimali zetu pamoja. Nimeuliza bunge, na mimi nataka niwashukuru wabunge, jameni, wapigeni makofi. Wabunge sasa wamepitisha ile mipango ambayo itatusaidia kuinua Kenya iende sasa kiwango kingine. Wametusaidia, wamepitisha sessional paper, IPO ambayo itatusaidia kukusanya pesa karibu 120, 130 billion kupitia kampuni ya Kenya Pipeline. Wamepitisha tuweze kupata privatization bill ambayo itatusaidia kutafuta pesa ambayo itatusaidia kujenga hazina maalum ya kubadilisha Kenya. We are in the process of having two important funds, one infrastructure fund and the other Which we are going to roll out, Sovereign Wealth Fund. Kwa sababu hatuwezi kukula chakula yote ya leo, we must think about tomorrow. Neno la Mungu linasema, "A good man leaves an inheritance for his children's children." Nyinyi mnanielewa? So, as good people, as responsible citizens of the present, we must think about the generations of tomorrow, and we must keep for them something so that tomorrow they have a place to start. Kwa hivyo, hiyo infrastructure fund tunataka kuachieve mambo matatu, na lazima niseme nikiwa hapa kanisani, Bishop aliniambia niseme hii maneno. Ya kwanza, hiyo infrastructure fund itatusaidia ili tuhakikishe ya kwamba mahali kilimo imefika sasa, tunataka tuinue kilimo, isiwe tu kilimo ya kuzalisha chakula ya kutosha Kenya, pia iwe ni kilimo ambayo itatupatia chakula ambayo tutauza katika masoko ambayo tumetengeneza. Tuko na soko ya Marekani, tuko na soko ya EU, tuko na soko ya China, tuko na soko ya Africa. And we have agreements with all those markets. We must now raise the standard. And we need the infrastructure fund for us to finance the next level of our agricultural transformation, which includes irrigation, which includes agro-processing, which includes value addition, so that we can elevate our country to the next level. Number two, we need that infrastructure fund kutusaidia kwa mambo ya industrialization and manufacturing. Pale kwa industrialization na manufacturing, shida kubwa tuko naye ni kwamba hatuna stima ya kutosha. Kenya mzima tuko na 2300 megawatts. Kenya mzima hii. Nilikuwa Ethiopia juzi, nimeenda, nimealikwa na kiongozi wa Ethiopia. Tumeenda kufungua dam moja inatoa stima 5400 megawatts kiwa mahali moja. Kenya hii yote iko 2300. Mnaona iko shida ama hakuna shida? Iko problem kubwa, my friends. Nyinyi mnanielewa? So hiyo infrastructure fund itatusaidia kuzalisha umeme. Another 10,000 megawatts is the minimum that we need if we are to transform this country and take it to the next level. Na hiyo infrastructure fund itatusaidia kama tutatoa umeme kwa hydro, kwa wind, kwa solar, kwa nuclear na ile zingine zote. We will make sure that we generate enough energy for us to move Kenya to the next level. For far too long, we have been on an average trajectory, and that is why we are not making any progress. Jambo la mwisho ni kuhakikisha ya kwamba hiyo infrastructure fund itusaidie kuhakikisha ya kwamba tuko na barabara ya kutosha. Hapa kwenu mnasikia huyu mbunge wetu wa Luanda anapiga kelele, anasema amepatiwa jina, anaitwa Kombewa Maseno Road, mtu amebadilishwa jina kwa sababu hiyo barabara imeleta shida mingi na miaka mingi. Wewe mheshimiwa, wacha nikwambie, hiyo barabara ya Kombewa hiyo, kabla ya Disemba hii itakuwa inatembea na lami this December. Wewe fuatana na mimi, tayari nimekutafutia contractor, atakuwa hapa in 2 weeks. Na sasa hiyo barabara sio assignment yangu, yako, mimi na hii watu ya Vihiga nitapambana na wao. Hiyo barabara lazima tutengeneze. Tunaelewana jameni? So we need to do more on roads to connect Kenya. And that is why this infrastructure fund is necessary. And I want to thank members of parliament for what they are doing, working with us to make sure that we elevate our ambition as a nation, we elevate our standards, we raise our bar so that we can do more and better for this nation, because Kenya was not meant for the third world. Kenya was not meant for mediocrity and the average. Kenya was meant for the extraordinary and the excellent. That is where we must go. Nyinyi mmenielewa, watu wa Kakamega na watu wa Vihiga na watu wa Western?
Na watu wa PAG. Tumeelewana? Hapo ndio mimi nimesimama. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, hii safari tutatembea pamoja ama mko na mpango ingine ya kwenda wapi? Khuli alala? Khuli pamoja? Tutatembea pamoja kabisa? Mnasema tubadilishe Kenya ama ikae tu hivi hivi? Tubadilishe hii Kenya? Bas, hebu nione wale wanasema tubadilishe hii dunia yetu ya Kenya. Orio muno. Wacha sasa nikuje maneno ya Vihiga. Hapa Vihiga, mimi nataka nishukuru viongozi wameongea hapa, wameniuliza mambo ya barabara, wamesema kuna stima, wamesema kuna kazi zingine. Hapa Vihiga, mimi najua ya kwamba kuna barabara zilikuwa zimekwama, na hizo barabara zilikwama kwa sababu uchumi ilikuwa imeshrink. Kwa miaka 3 nimefanya ukarabati mambo ya uchumi, sasa uchumi yetu iko sawa. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa iko 4. Ile dola ilikuwa 167, sasa iko 129. Ile foreign exchange reserves ilikuwa imepungua, imefika 5.7 billion, sasa nimesukuma imefika 11.8 billion. So uchumi iko sawa. Sasa niko na pesa ya kupangia nyinyi mambo yenu. Ndio sababu mumeona ile contractor alikuwa ametoroka, ile contractor ya Mago kwenda Mululu huko kwa Musalia kupitia Lugusi hapo. Huyo contractor amerudi na nimemwambia mpaka hiyo barabara ikamilike. Ile contractor alikuwa anatengeneza hii ya Luanda Wemilabi mpaka iende Mbale, pia alikuwa ametoroka, nimemrudisha, na hiyo sasa atafanya mpaka akamilishe. Hii nilikuja hapa na nyinyi tukaanzisha Gisambai kwenda Shamakhokho. Ni kweli ama si kweli? Imebaki kidogo pale, lakini pia sasa tumetangaza ile ingine kutoka Shamakhokho kwenda Kaimosi, kwenda Muhudu mpaka Museno. Hiyo contractor atakuwa hapo na mimi nitakuja kuianzisha. Pia tumeanzisha ile ingine kutoka Eregi kuja mpaka Chavakali. Hiyo pia tumeweka katika mpango yetu. Na hii ya Kombewa ambaye imetuletea jina mbaya, pia nimesema hiyo tutatengeneza in the next wiki mbili tatu itakuwa hapo contractor, na nimemwambia kwa sababu ni barabara fupi, nataka imalizike kabla ya Disemba, watu wakienda Christmas wapitie hiyo barabara, tuendelee namna hiyo. Tumeelewana jameni? Na barabara zile zingine zote nitaketi chini na hawa waheshimiwa tukubaliane gani ni priority, ndio tuweze kujua vile tutasonga mbele. Last year mlikuwa na budget ya milioni 240 ya barabara. This year tumeongeza imefika milioni 840. Na bado katika supplementary hapa mbele tutawapangia zaidi. Mimi nataka niwahakikishie, ni kweli Vihiga ilibaki nyuma katika mambo ya maendeleo hapo nyuma, na ni kwa sababu ya siasa duni, lakini safari hii, mupende msipende, hii Vihiga haiwezi kubaki nyuma tena. Tutasonga mbele pamoja na nyinyi. Tumeelewana? Jambo la pili, mumeniuliza ya kwamba mambo ya affordable housing, mambo ya markets, mambo ya hostels. Mmesikia Omboko anasema hostels ya Ebukanga na Ebunangwe. Hiyo tayari, mheshimiwa, tumetangaza kandarasi, tumefanya award. Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa kwa mambo ya affordable housing. Affordable housing ilitengenezwa kwa county for the purpose ya county kama Vihiga. Hii Vihiga watu wamejazana kila mahali, ni kweli ama si kweli? Shamba imefika sasa nusu eka, eka 1 hapo, eka 2. Hata mahali ya sisi kupata affordable housing kujenga ni shida. Mlinipatia shamba kidogo hapo Majengo, tumetengeneza nyumba hapo, sasa nimekamilisha. Hapo tena nimepata shamba ingine, next week tunakuja kuanzisha hizo tulijenga, ilikuwa nyumba 200. Sasa hiyo iko hapo, tunataka kuja kujenga nyumba 1,000 hapa hapa kwenu. Kwa Vihiga hii yote tuko na kandarasi ya shilingi bilioni 3 laki 2 ya nyumba 1,600. Lakini hiyo ni kidogo sana. Budget ambayo tuko naye ya Vihiga County ni bilioni 15. We have only used 6 billion. Bado kuna 9 billion ya Vihiga County. Na ndio leo asubuhi nimeongea na hawa viongozi wenu. Nimewaambia mimi nataka shamba Hamisi, nijenge affordable housing. Nataka shamba Mbale ama Chavakali.
Nataka shamba hii, majengo hii mmenipatia kidogo hapa, sasa hiyo 1000 nitaweka hapo. Nataka shamba Luanda. Sijui kama tunaelewana. Bado tuko na nyumba, nataka by 2027 tuwe tumejenga nyumba 10,000 hapa Vihiga County, na tupange ajira ya vijana hawa na tusongeshe Vihiga mbele. So only 1600 out of my target of 10,000. Na ndio nawauliza viongozi wa hapa, najua shamba iko na shida, lakini please let us work together. Bwana Governor, nisaidie nipate mahali shamba. Ukinipatia shamba, mimi najenga. Ukipatia mimi shamba, mimi najenga, kwa sababu hakuna mahali watu wa Vihiga wanaweza kuzalia watoto wao. Mashamba ni kidogo. Ukiwaambia hawa wakatie, kila mtu akatie mtoto wake shamba, itakuwa ni ngumu. Hawa watoto badala ya kukatiwa shamba huko nyumbani, wakuje wapatiwe affordable housing hapa, ile shamba ya nyumbani tutumie kuzalisha chakula. Ama mnatakaje nyinyi watu wa hapa Vihiga? Tumeelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya masoko. Tunajenga soko kubwa pale Luanda, nilikuja kuanzisha, ya karibu milioni 360. Tumeweka kandarasi ingine ya kujenga soko kubwa hapa Mbale, na tumeweka hapo shilingi 270. Tumeweka soko ingine kubwa Chavakali ya karibu shilingi milioni 300. Tumeweka soko ingine tano kule Cheptulu, sijui wapi hapa, hii katikati yote hii. So tuko na soko nane hapa na tumewapatia pesa 1.35 billion ya kujenga hiyo masoko, na tayari nyingi zimeanza, zingine zinasonga mbele, zingine zimepatiana kandarasi. Vile vile hapa Vihiga tunawajengea hostels ile hawa waheshimiwa mmesikia pale katika university yetu ya Kaimosi tumeweka hapo hostels ya wanafunzi 1,200. In total in Vihiga County tunajenga hostels ya vijana kwa TVET, kwa KMTC, kwa university ya vijana 3,500. That is phase one. Alafu tutapanga tena. In total budget yetu ya hapa Vihiga for now, na nimewaambia bado for now, markets, hostels, affordable housing. Ile budget sasa tuko naye hapa ni bilioni 10, na tuko na ingine bilioni 15 yenu ya kupangia nyinyi mambo ya hapa. So those programs are going on and we want to succeed together. Sitaki hapa Vihiga ibaki nyuma. Vile vile, wakati nilikuwa hapa, mliniambia mnataka tujenge stadium. Mnajua mimi nimemaliza, nimerekebisha stadium ya Moi kule Kasarani. Sasa namaliza ya Nyayo huko Nairobi West hapo. Nimejenga ingine kubwa inaitwa Talanta hapo Nairobi Jamhuri, na najenga ingine 21 Kenya mzima stadium, kwa sababu nchi ya Kenya ni sporting nation. We are a sporting nation and therefore we must develop sporting infrastructure. Mpira, michezo, wale wakimbiaji na wale wengine wote. Na mimi natangaza nikiwa Vihiga leo, mimi niko na pesa yenu shilingi milioni 760 ya kuwajengea stadium. Shida mimi niko naye, sina shamba ya kujenga. Sasa wewe gavana, keti chini na hao wabunge wako, keti chini na Omwami Musalia Mudavadi, mkubaliane ni mahali gani. Mimi niko tayari kuanzisha hiyo mambo ya stadium even as early as next week, kwa sababu sitaki nijenge Kenya ile yote. Pale Kakamega, stadium ya Kakamega inaendelea, nimemaliza ya Bungoma, stadium ya hapa Kisumu naanzisha, ya Siaya inaendelea, ya Migori inaendelea, ya sehemu nyingi inaendelea. Nyinyi mnataka zile zingine zote ziendelee, ya Vihiga ibaki nyuma? Si mmeniambia hapa ya kwamba Osotsi amesema ati Vihiga imebaki nyuma. Sasa kama hamjatafuta mahali ya kujenga, sasa mimi mnataka nifanye nini? Si wanisaidie kutafuta mahali ya kujenga ama namna gani? Tumeelewana? So tafadhali, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Governor, wabunge wetu, Muniambie mahali kuna shamba, I'm going to build for you. Na munitafutie shamba, mi natafuta shamba ingine eka 20 ya